Swala la kusema ya kwamba eti Tundu Lissu anataka kuwekewa sumu. Kwa mtu mwenye akili timamu, ukianza kuisoma ile taarifa, mimi ningekuwa kama mimi ndo mwenyekiti wa chama, mtu wa kitengo cha habari tayari nishamtimua kazi. Mkurugenzi wa habari kwenye chama kama cha Chadema ningekuwa nishamtimua kazi. Chama hakiendeshi kwa hisia za mtu. Kwamba mtu amehisi kitu fulani, kalala na mkewe, yuko na mkewe kwenye starehe, akakaa akahisi kwamba Tundu Lissu anawekewa sumu, alafu inakuwa ni taarifa ambayo unakwenda kuitoa kwenye chama ikatoka. Iko sio chama, inakuwa ni genge la wahuni. Ndio maana tukizungumza kwamba Chadema mpaka sasa wameshakufa tayari. Chali, tunapozungumza chali kwamba ni watu ambao hawajielewi nini wanataka. Haiwezekani taarifa ya kuhisi, kwa sababu wasiwasi maana ni hisia, ni kahisi tu na hisia tu, ushanifahamu? Kila mtu ana hisia zake. Mimi naweza nikahisi nahisi Chadema nani Lissu atatolewa ndani baada ya siku mbili. Kwa hiyo kama ningekuwa na chama ningeandika kwamba nimehisi Tundu Lissu kwamba atatolewa chama nani kwenye chama ndani ya siku mbili. Ili unielewe lazima uwe umesoma Cuba hichi ninachokizungumza. Ushanifahamu? Utumie muda mrefu sana kunielewa kwamba taarifa hiyo ni taarifa ya kuhisi, ni taarifa ya wasiwasi wa mtu binafsi, sio taarifa ya mtu mwingine yoyote, kwa sababu ukisoma ile taarifa hata akikamatwa akasema akatoa ushahidi, atakimbilia kwamba nina wasiwasi, yaani amehisi ana nini?
Nimehisi.
Ana wasiwasi. Kwa hapa nakufafanulia kwanza hii kauli kwamba yeye ana wasiwasi, hajasikia popote, ila ana wasiwasi wake, na kila binadamu ana wasiwasi. Au wametumia ile tekniki kwa lengo gani? Yani kwamba hata kama kikamatwa kwamba aliyekupa taarifa hizi ni nani, ukatueleze ili tuweze vyombo vya sheria viweze kufanya kazi. Hatapatikana aliyosema, kwa sababu amesema ana wasiwasi. Kwa ni kitu ambacho kimetoka kwenye nini? Kwenye kichwa chake. Ushanifahamu? Akaeleza sababu ambazo hazina mashiko ya aina yoyote. Mimi niwaambie tu serikali hata asipate kazi kubwa. Nimwambie tu kaka yangu Gerson Msigwa asipate kazi kubwa. Rais wetu kafanya mambo mengi sana. Ushanifahamu? Hawezi kuchafuliwa, serikali yake haiwezi kuchafuliwa kwa vitu vya kijinga na vitu vya kitoto kama hivi. Chadema sasa hivi hawana sera. Wanachojaribu kukifanya angalau na wao waonekane kwamba wapo kwenye dunia, wako kwenye wingo wa kisiasa, licha kwamba ndio vile tena wameshapigwa ile stop, sijui wamemaliza au la. Ushanifahamu? Waonekane kwamba na wao wanasikika katika vyombo vya habari. Kwa hizi taarifa ni taarifa ambazo chama chenyewe anayeongoza kitengo kile akili hana, ni mwenda wazimu. Kwa sababu zifuatazo. Huwezi kuchukua hisia za mtu ukaja kukazilisha chama. Chama kinafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria. Kuna kanuni ambazo ziko ndani ya chama, kuna utaratibu maalum wa kutoa taarifa ndani ya chama. Haiwezekani hisia za mtu tu zibebe eti na chama walifanye kwa jambo kubwa. Ni kutofikiria na kutokuwa na akili timamu. Ushanifahamu? Kwa nini hapa walichokuwa nakitafuta? Walichokuwa nakitafuta hapa ni wasikike tu kwamba wao wapo, ili mradi wachafue hali ya hewa tu. Ushanifahamu? Na taarifa hiyo ukitaka kuamini taarifa hiyo hiyo, nenda kaiangalie kwa Kiingereza. Haijaandikwa kama vile ilivyoandikwa. Yaani tofauti kabisa. Ushanifahamu? Target yao kule, mabwana zao wale ambao wanawasponsor, kwa sababu sana mabwana zao wanawasponsor wape pesa kule nje ambao wanawategemea wale. Ushanifahamu? Ili waone kwamba wao huku wanaonewa, kwamba serikali ya Tanzania inamuonea Tundu Lissu, serikali ya Tanzania inawaonea upinzani, serikali ya Dr. Samia inawaonea watu, lakini kiuhalisia haiwaonei. Ni kitendo cha watu cha kutojielewa. Chadema hawajielewi nini wanataka, wameshachanganyikiwa. Ni sawa sawa, sio nikutolea mfano gani? Yaani sawa sawa na mtu ambaye alitarajia kupata kitu fulani kikubwa, alafu baadaye kikaja kikapotea. Kuna mfano nataka nikutolee, lakini sio mfano wa afya. Ushanifahamu? Tu tunachunga kidogo kauli zetu, muda mwingine tunajifunza ndio tunakuwa. Ushanifahamu? Ila Chadema mpaka sasa hawana sera, ule ni uongo, ni uzushi. Na Watanzania msipoteze muda wenu, msipoteze MB zenu eti kuwasikiliza Chadema. Zile angalieni mnapoanza kusoma ile taarifa. Unapoanza kusoma ile taarifa utapata jibu kamili kwamba hii taarifa ni ya kihuni, taarifa haina vigezo, aliyetoa taarifa yenyewe ni mbumbumbu, inawezekana hata darasani hajaenda. Ushanifahamu? Changamoto na hii jambo, serikali iweke utaratibu. Kuna mataasisi mengi sana wanaweka watu kwenye vitengo vya habari wakiwa hawana taaluma ya habari. Wanaweka watu kuwa wasemaji hawana taaluma ya habari. Ushanifahamu? Hayo ndio madhara yake. Ushanifahamu? Hiyo kitu mimi nishaona taasisi nyingi sana, taasisi binafsi, hizi asasi za kisiasa, hizi taasisi za kisiasa, wengi wao hawana taaluma ile. Ndio maana mwisho wa siku wanaona mambo yanakwenda fyongolo fyongolo. Ushanifahamu? Serikali itifikie hatua isimame.
Taasisi yoyote kama inamweka msemaji, haijalishi ni kampuni ya mtu binafsi, haijalishi ni kitu gani. Unapozungumzia swala la kitengo cha habari, awekwe mtu ambaye ana degree ya habari, ana masters ya habari, kama ataamua kuchukua diploma na kadhalika na mengine watachukua, lakini mtu ambaye ameenda kukaa darasani akajua ethics zikoje. Ushanifahamu? Sio unamchukua mtu kasomea sheria huko unakuja kumtupa huko.
Kwa hiyo Kombo atakosema kwamba ile ni taarifa ambayo imetengenezwa ya hovyo.
Ile sio taarifa, ule ni uhuni, ni ujinga. Unapozungumzia taarifa, taarifa ni ambayo iliyochakatwa, iliyopitia kwenye taratibu zote tatu. Ushanifahamu?
Kitu gani ambacho umekaa na ukaona kwamba hii sio taarifa sahihi
Na kama umeninoti kwenye kauli yangu ya mwanzo nimesema unapoanza kuisoma ile, unaona ameanza kusema nina wasiwasi. Sio, unanielewa?
kabisa?
Nina wasiwasi.
Si wasiwasi, pengine anaogopa isije ikatokea, kwa hiyo anatoa angalizo mapema,
Sasa kile ni chama, ile sio taasisi, ile hajaposti mtu kwenye peji yake. Mimi Kombo naweza nikachukua nikaposti kwenye peji yangu.
nina wasiwasi.
Nina wasiwasi labda kesho ninaweza nikatoka nikaenda sehemu fulani. Nina wasiwasi. Ushanifahamu? Ni mimi Kombo. Unapozungumza nina wasiwasi, ina maana hapo uzungumzii kitu kiujumla, unajizungumzia wewe. Ina maana ile tamko lililotoka kajizungumzia yule bwana, sio
Kwa hiyo alitakiwa labda azungumze kiongozi wa Chadema
ilitakiwa itoke taarifa ya chama, sio ya mtu binafsi. Kuna taarifa ya chama.
Okay, kwamba Chadema tuna wasiwasi.
Kama wakisema Chadema tuna wasiwasi, lazima uelekeze vyanzo. Wasiwasi wetu tumeona 1, 2, 3, 4, 5. Hiyo sio Chadema yenye wasiwasi. Ni mtu mmoja kashiba na mkewe, amekula wale maharage huko, kashiba, si ni mtu wa mambo angalau amejiita, si mtu wa mambo ya nje, si ni na nini, sijui ushirikiano wa nini, alijua mwenyewe kashiba huko na mke wake, ngoja nikawasumbue Watanzania. Ushanifahamu? Watanzania sasa hivi hatusumbuki. Sisi tunawaza ni namna gani rais wetu, tunampa moyo rais wetu anaye kufanya kazi, na imani unaona hizi huko mgongoni kwangu ukiangalia hapa kuna SGR, kuna mwendo kasi, ukiangalia hapa kuna bwawa la Mwalimu Nyerere mwenyewe yuko huko juu. Ushanifahamu kwamba Watanzania tumeikubali kazi yake. Mimi nyumbani kwangu ukija, bango kubwa nyumbani kwangu mimi binafsi, bango kubwa linaloelezea miradi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ushanifahamu?
Unadhani haya yote yanatokea kwa nini kipindi hichi? Yaani upinzani kwa nini wameamua kufanya hivi?
Sasa hawana akili baadhi yao, sio wote. Baadhi yao hawana akili, wanafanya vitu visiokuwa na fikra ama hawafikiri hiki kitakachokifanya kitakuwa na athari gani. Kuna watu pale wamesoma, wanajitambua, wanajua nini wanachokifanya, ushanifahamu? Ila baadhi yao hawana akili. Wewe taasisi unaenda kumpeleka mtoto mdogo hata degree moja hana, hata sisi nani hiyo diploma yenyewe hana, unaenda kumwachia eti aongoze mitandao ya kijamii, hana taaluma yoyote. Wewe kinachotokea ni kitu gani? Kinachotokea ni kitu gani? Jibu unalijua, kinachotokea ni 1 2 3 4 5. Kwa kiufupi, wanachokitafuta wao wanatafuta umaarufu tu. Sasa hivi wamesha kufa kisiasa.
Yote inawezekana kwamba kama mara ya kwanza
Hamna lolote. Mimi nakwambia hivi, kama kungekuwa na lolote tungeiona staili ilivyoandikwa. Hivi nikuulize swali dogo tu. Tundu Lissu kakaa miaka mingapi? Kakaa miezi mingapi jela? Hivi kama mtu angekuwa na nia mbaya kumdhuru, singemdhuru tokea mwanzo?
niliona comment moja kwenye posti ambayo aliposti mheshimiwa msemaji mkuu wa serikali. Kuna mtu amecomment pale anakuambia kwamba kama aliwezwa kupiga risasi hapa hapa itashindikana vipi swala la kuwekewa sumu?
Sasa ingekuwa kashawekewa. Ingekuwa kashafanyaje? Kashawekewa, ushanifahamu? Hivi mtu, hivi nikuulize swali, kabla hajapigwa risasi, tuzungumze kabla hajapigwa risasi. Kuna mtu alisema nina wasiwasi kwamba Tundu Lissu leo atapigwa risasi.
Hapana.
Wewe kama ni ujinga watu ambao wanajaribu kaka, tukio linapokuja Mungu ndiye anayejua. Ushanifahamu? Sio Tundu Lissu wala sio mtu wa aina yoyote. Tundu Lissu kama kupotea, kama kulikuwa sumu, angekuwa kashawekewa, watu wangekuwa na nia mbaya naye, wangekuwa shamwekea. Ushanifahamu? Kwa nini yupo mpaka leo? Maisha yanaendelea. Kipindi nimetoa tu mfano mdogo, kipindi anapigwa risasi, hakutarajia kama atapigwa risasi, wala mimi wala sio wewe, wala hakuna Mtanzania aliyependa Tundu Lissu kupigwa risasi, hakuna. Hata mimi sikupenda. Kwa sababu tunapofanya siasa tufanye siasa za nini? Za urafiki. Ushanifahamu? Ila ndugu zetu Chadema wanakutana wanaumizana wenyewe kwa wenyewe. Jonas walimuumiza, Jonas walimteka nusu wa kumuua. Wakasema msingizie Zitto Kabwe na Mzee JK. Joseph Jonas walimteka wakataka kumuua au Chadema. Na Yona akatoa ushahidi na clip mpaka leo ukiingia kwenye Swahili TV, wale jamaa ambao wanatupaga sia time, clip ipo, Yona amezungumza hayo maneno. Na ukienda kwenye kitabu cha Nyuma ya Pazia cha Mzee Dr. Slaa, yameelezwa. Dr. Slaa kaeleza kila kitu. Mimi nashangaa hata wenyewe Dr. Slaa anawarudia tena, sio anaenda kuwarudia kwa lengo gani? Wanakuambia siasa ya Bongo Hivi siasa za upinzani hizi ni siasa ambazo baadhi yao hazitumii nini? Akili. Ushanifahamu? Siasa wenzetu nje wanachokifanya. Bwana yeye. Safi, haina shida. Hata kama ni upinzani, unaenda kwenye serikali unaisaidia kwa vitendo, sio kwa maneno na porojo. Changamoto upinzani wengi wanawaza hela. Kwamba waipige kelele labda serikali itawapa hela kuwanyamazisha mdomo. Serikali inatenda haki, kupe pesa wewe ya nini? Ushanifahamu? Kwa hiyo swala la wasiwasi huo, hizo ni drama tu, wanatafuta pa kutokea, wanatafuta njia ya kutokea. Ni sawa sawa mwanamke aliyekosa kanga kipindi cha sikukuu na sawa sawa mwanamke aliyekosa dera kipindi cha sikukuu, kwa sababu alitarajia kwa kipindi hiki cha uchaguzi wataipiga pressure CCM, wataambia jamani kaeni kimya. Wamekuta CCM ndo kwanza na inaenda kwenye utekelezaji wa ilani ya chama chake, mambo yanakwenda tofauti vile ambavyo wao walikuwa wanafikiria. Kwa hiyo ni sawa sawa na mwanamke aliyekosa kijora wakati wa sikukuu.
Abaya.
Na habaya wakati wa sikukuu. Ndio Chadema wanachokifanya hivi sasa. Ni watu ambao hawajielewi na hawajitambui na hawajui, baadhi yao sio wote. Hawajitambui na hawajui wanataka nini. Mimi niwaambie tu vijana wa Chadema watumie elimu yao. Ushanifahamu? Watumie elimu yao kuangalia maisha yao wao binafsi. Lissu anajitengenezea maisha yake, Heche anajitengenezea maisha yake, Mnyika anajitengenezea maisha yake. Kila mmoja angalie, mimi binafsi naingizia nini taifa langu ili niweze kulilaumu. Unakuta watu kama wanaenda kuchunguza makampuni yao, kina Lissu, kina Heche, kina nani nani, kina Lema, unakuta hata kodi hawalipi. Unakuta kodi yenyewe hawalipi. Unakuta majina yao kwenye makampuni yao yametumika majina ya watu wengine, hawana document ya halisi. Ushanifahamu? Ndio maana yule mtu anakuwa hana uchungu na taifa. Ushanifahamu? Mtu mwenye uchungu na taifa anayetoa pesa yake, ushanifahamu? Hawezi kukubali taifa yake liingie kwenye hasara. Ushanifahamu? Kwa kitu anachokifanya Chadema sasa ni kutafuta publicity, watu wawaone, kumbe wapo jamaa wajafa, kumbe wanaonewa, kumbe hamna lolote, njaa tu zinawasumbua.
Njaa tu zinawasumbua wanachokifanya Chadema sasa, mwanamke aliyokosa abaya kwenye sikukuu.
Ni sahihi.
Maneno ya mwisho ya Ahmed Kombo.